Msogezee mama microphone. Huyu si ndio unayemdai?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tangu 2016.
Ndio.
Haya, mkurugenzi lipa.
Mheshimiwa Mwenezi, huyu mama ninamtambua, amestaafu mwaka juzi kwenye halmashauri yetu na deni lake liko kwenye mpango, nadhani mpaka mwezi huu wa tatu atakuwa ameshalipwa. Na mpaka wiki iliyopita nilikuwa nawasiliana naye na kumweleza kwamba lipo kwenye mpango.
Ngoja kwanza.
Jamani, msizomee.
Mimi nimesema usiwe muoga unapodai haki yako, lakini usiwe mjasiri unapotaka kumwonea mtu.
Ndio.
Mama, bango umeandika tangu 2016.
Ndio.
Sogeza microphone.
Ndio.
Mkurugenzi anasema mwaka jana, mwaka juzi si.
Nimestaafu mwaka juzi, lakini hilo deni ni la tangu 2016.
Deni la kustaafu la nini?
Ila sio la kustaafu, ni deni la matibabu na mafunzo.
Ehe.
Kuna hela nililipwa nusu ikabaki nyingine. Kwa hiyo wameniahidi tangu mwaka huo, kila nani wanasema kwamba likahakikiwe, limeenda limehakikiwa. Kwa hiyo miaka ikazidi inaenda inaenda, lakini nimekumbushia ni shilingi 3,200,000.
Unaodai shilingi ngapi? Tangu 2016 mzee unadaiwa milioni 3.
Mheshimiwa, lilikuwa linaendelea kupunguzwa, lakini kama nilivyomwahidi mpaka mwezi wa tatu litakuwa limeshalipwa. Labda mheshimiwa niongezee kidogo. Alivyostaafu tulianza kwanza na malipo yake ya kufungasha mizigo ili aweze kukaa sehemu yenye staha wakati tunaendelea kutafuta hili deni lake.
Aya, ngoja nimuulize kitu kimoja. Naomba mnisikize. Jamani, mabango tulieni tu kwanza. Tulieni kwanza basi. Mzee, nimwache huyu mama nikusikize wewe? Basi tulia. Mzee, tulia kwanza basi. Kuna watu nawakinga huko nyuma. Nimesema unapodai haki yako usiwe muoga, lakini pia usiumize wengine, sawa? Mama, nataka uniambie ukweli.
Ndio. Ndio.
Mama, niambie ukweli.
Ndio.
Kwa maelezo anayosema huyu mkurugenzi, anaonekana ni mtu mwema.
Ndio.
Wewe nihakikishie kwamba kweli ni mtu mwema.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio, ni mtu mwema na tunawasiliana naye, lakini sasa nimeona ahadi imekuwa ndefu, mara mpaka hatujapata mwanya wa kukulipa. Kwa hiyo sasa nimeona sijui nitalipwa lini.
Haya, kasema mwezi wa 3.
Sawa.
Umekubali?
Hamna shida.
Sasa mimi wasaidizi wangu watachukua namba yako.
Sawa.
Ukilipwa tu natuambia.
Sawa baba.
Usipolipwa tuambie.
Sawa baba.
Haya.
Asante, nashukuru sana.
Amina.